Jana nimewaita watendaji wote wa ofisi ya madini, tumekaa mpaka saa 8 usiku. Nimewaelekeza wahakikishe wanakamilisha mapendekezo yote ndani ya siku 5 kuanzia tarehe ya kesho, tuwe tumepata mwafaka na shughuli hii ianze kupitia Benki Kuu kwa mwongozo ambao wao watakuwa wameuwasilisha kwangu na mimi nitaufanyia maamuzi. Sambamba na hilo, sheria ya madini ya mwaka 2019 iliyofanyiwa marejeo sura ya 213 kifungu namba 59 kifungu kidogo cha kwanza kinanipa mamlaka ya mimi kukaa na wazalishaji pamoja na wale wenye leseni ili kuweza kujua kiasi cha madini ambacho watatenga kwa ajili ya kwenda kusafishwa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nitakitumia kifungu hichi kuhakikisha dhahabu inakwenda kwenye refinery na tunasafisha dhahabu yetu hapa nchini. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa sababu ya muda, naomba nimalizie na moja la mwisho. Hili ni la kuhusu migogoro ambayo imekuwa haiishi kwenye sekta hii ya madini. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunaendelea kutatua migogoro, lakini kwa ile migogoro inayosababishwa na watu wangu wa ofisini, hasa RMOs, nataka niwaonye hapa, mimi sitawahamisha, mimi nitawaondoa. RMO yoyote ambaye atakuwa chanzo cha mgogoro, migogoro isiyoisha, sitawahamisha, nitawaondoa. Mtakwenda kufanya kazi nyingine. Tunataka wachimbaji wa madini wa taifa hili wanufaike na madini yao. Kazi ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya vizuri, lazima tumuunge mkono kwa ari na uzalendo wa hali ya juu.